Risala za rambirambi zinazidi kutolewa kwa familia ya waziri wa zamani ambaye pia alikuwa mbunge wa Lugari Cyrus Jirongo. Jirongo alifariki papo hapo gari lake lilipogongana ana kwa ana na basi kwenye barabara kuu ya Naivasha Nakuru. Rais William Ruto ni kati ya waliotuma salamu za pole kwa Jirongo ambaye anakumbukwa kuwa mwenyekiti wa kundi la vijana la Youth for KANU 92 ambalo lilimregesha afisini rais wa pili wa Kenya Daniel Toroitich arap Moi. Taarifa hii imeandaliwa na Ashley Ateno na kutiwa sauti nami Pacha Mkuu. Ni taarifa inayoleta majonzi kwa wengi baada ya aliyekuwa mbunge wa zamani wa Lugari na kiongozi wa chama cha UDP Cyrus Jirongo kufariki barabarani saa za majogoo huko Karai. Ajali hiyo ilitokea asubuhi ya kuamkia leo katika barabara kuu ya Naivasha Nakuru karibu na eneo la Karai. Dereva wa basi hilo Tyrus Kamau Githinji alielezea tukio hilo.
Mimi naye nikamuona nikiwa mbali. Nilipomuona nikiwa mbali, nikajaribu kanyaga hiyo gari breki, na kulikuwa kumenyesha.
Mwili wake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya Lee jijini Nairobi, na hapa jamaa, marafiki na viongozi mbalimbali walijumuika kumwomboleza.
Cyrus was a family man, a man who was a friend to many, many, many people. Somebody with an open heart, a man with a very big heart, a man who would forgive those who had crossed his line.
Cyrus did so much for this country. There has been nobody in this country who has ever been thought of at time of crucial. Like now, for example, the 500 shillings note was created because 100 and 200 became too small, and this because of Cyrus.
Aidha, katika eneo bunge la Lugari, familia na marafiki wanamlilia shujaa wa jamii yao.
Mwenzetu akakuja kutupishia dirisha akilia, akiwa ni Hana Jirongo. Nikafungua mlango. Wakati nilifungua mlango, akasema Silas amepata accident.
Ni vigumu sana sisi kukubali kwamba hii imefanyika, lakini hali ilivyo ni kwamba itabidi tujipe moyo na tukubali kwamba Mheshimiwa Jirongo ametuacha.
Rais William Ruto amemtaja Jirongo kama rafiki yake na kiongozi aliyejitolea kwa jino na ukucha kufanikisha malengo yake kibiashara, siasa na kimaisha. Uchunguzi wa kifo hicho unaendelea kufanywa huku maswali yakiibuka kuhusu jinsi alivyofariki mwanasiasa huyo ambaye alikuwa na nafasi muhimu katika siasa za magharibi mwa Kenya.